Tukaweza kujua ule upendo wa kwanza kama bado unatembea ndani yako. Ninataka tuingie moja kwa moja katika Biblia Takatifu ili tukaweza kujifundisha katika kipindi chetu cha Bible study. Na kabla sijasahau, mkumbuke mimi nimeolewa, niko na mume anaitwa Ephantus Mwangi na nimejaliwa kuwa na watoto watatu. Namshukuru Mungu kwa sababu ni ushuhuda. Tunapoingia katika kitabu, tunaangalia maneno haya katika kitabu cha Revelation chapter 2. Revelation chapter 2. Hapo ndipo tunajifundisha siku ya leo kuhusu upendo wa kwanza. First of all, let us read the word of God. To the angels of the church in Ephesus, write the words of him who holds the seven stars in his right hand, who walks among the seven golden lampstands. I know your works, your toil, and your patient endurance, and how you cannot bear with those who are evil, but you have tested those who call themselves apostles and are not, and found them to be false. I know you are enduring patiently and bearing up for my name's sake, and you have not grown weary. But I have this against you, that you have abandoned the love you had at first. Remember therefore from where you have fallen. Repent and do the works you did at first. Wacha kwanza tufikishe hapo. Biblia inasema ya kwamba, now I'm speaking to you, you listener, ambao unanisikia mahali popote ulipo. Ninataka kuzungumzia kuhusu upendo wa kwanza. Biblia imesema ya kwamba andikia kanisa la Ephesus. Na tunapoanza katika kuangalia maandiko haya, tunaona kanisa la Ephesus is praised for doctrinal purity and endurance. Hivyo ni kumaanisha ni kanisa ambalo lilianzia katika kushukuriwa ama kusifiwa kwa sababu ya yale matendo kanisa hili lilikuwa limefanya. Na hapo ndipo tumesikia ya kwamba I know your works and your toil. Hey, I know your works and your toil and your patient endurance and how you can bear. You cannot bear with those who are evil. Maandiko inaanza na kusema na kanisa hili, ninajua matendo yako, ninajua taabu zako, and you are patient, na kuvumilia kwako ninakujua. Yaani Yesu anasema ninajua matendo yako, ninajua taabu zako, hata ninajua kuvumilia kwako. And the Bible continue to say, and how you cannot bear with those who are evil. Ati ya kwamba hata wewe hauwezi ukashiriki pamoja na wale ambao wanatenda mabaya. But you have tested those who call themselves apostles and are not, and found them to be false. Oh my God. Biblia inasema ati ya kwamba nimeona hata wewe yani you have this discerning spirit ya kwamba unaweza hata kuwatambua wale ambao wanajiita ni mitume, wanajifananisha na injili ya Yesu Kristo, lakini wewe umeweza kuwatambua na kujua ya kwamba ni waongo. Yani wewe unajua ya kwamba hao mitume ambao wanafundisha, ambao wanahubiri kupitia kwa jina langu, wakijifananisha ya kwamba ni mitume ambao wameitwa na Mungu, uko na ule ufahamu wa kujua ya kwamba wanajiita apostles lakini ni wa uongo, sio wa kweli. Kwa hivyo kanisa hili Yesu amelitazama na kuona ni kanisa ambalo linatembea katika njia iliyo sawa. Matendo yao tumeona iko sawa. Namba 2, tumeona ya kwamba wamekula taabu ndani ya Kristo na wamevumilia. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Na tumeona jambo lingine la nne, eti ya kwamba hawa Hawawezi wakashiriki na wale ambao wanatenda maovu. Kwa hivyo wamejiteua kwa sababu ya Kristo. Na Biblia inasema hata wanatabua wale mitume ambao wanahubiri katika matelevisheni, wanahubiri mahali popote katika nchi, lakini wanajifananisha na utaua, wanajifananisha na neno la Mungu, lakini ni manabii wa uongo. Unayenitazama pale nyumbani, ninataka nikuambie siku ya leo, hata kama kanisa la Efesus limetukuzwa kwa sababu ya matendo yao mabaya, akasema lakini niko na jambo juu yako. And listen to the verse 4. The Bible says, but I have this against you, that you have abandoned the love you had at first. Now this is my message. You have abandoned. You have abandoned the love you had at first. Remember therefore where you have fallen. Repent and do the works you did at first. Oh my God. Biblia inasema hivi, lakini niko na jambo juu yako, eti ya kwamba umeabandon ama umeacha ule upendo wa kwanza ulikuwa nao. Tuache tuangalie katika upendo wa kwanza. Ni nini hii hasa ambapo Roho wa Mungu anatufundisha siku ya leo katika upendo wa kwanza? The love you had first. Number one, ninaona probably neno la Mungu linataka kuongea kuhusu the church early love for Christ. Ule upendo uliokuwa wa kwanza kwa Kristo. Na number two, huenda ikawa the believers love for one another, ama ule upendo wa ndugu na ndugu. Wacha tuangalie katika maandiko matakatifu in the book of Matthew chapter 12 that we may see the church early love for Christ. The church early love for Christ, ama upendo wa kanisa, upendo wa kanisa kwa kumpenda Yesu Kristo. Tuangalie katika kitabu cha Mark, katika kitabu cha Mark 12 that we may see Biblia inataka kuongea kuhusu nini? Kuhusu mambo haya. In the book of Mark chapter 12, mstari wake 12, 29. Najua tunatembea vizuri. Biblia inasema hivi. That is Mark 12:29. Biblia inasema 29, let us read. Let us read about the love of Christ. The Bible says, Jesus answered, the most important is this: hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your might, and with all your strength. And the second is this: you shall love your neighbor as you love yourself. There is no other commandment greater than this. And the scribe said to him, you are right, teacher. You have truly said, he is one, and there is no other beside him. And to love him with all our hearts, and with all our understanding, and with all our strength, and to love one's neighbor as oneself is much more than all whole burnt offerings and the sacrifice. Hey, and when Jesus saw that, he answered wisely. He said to him, you are not far from the kingdom of God. Hey, this is very precious. Maandiko inasema Yesu akazungumza. Kuna yule mwandishi mmoja alikuja akamuuliza Yesu swali, na hapa ndipo tumeona ya kwamba Yesu alimjibu akamwambia the most important, akasema ile jambo la maana sana, jambo ambalo limeshinda mambo mengine yote. Yesu akasema, sikiza ewe Israeli, you should love your God with all your strength, all your might. Penda Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa hekima yako yote, kwa nguvu zako zote. Penda Bwana Mungu wako. Na maandiko inasema, akasema na ya pili ni haya: you should love your neighbor as you love yourself. Penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Tunapoangalia katika maandiko haya, kama vile tumesema hapa, ati ya kwamba the church early love for Christ. Hii ndio ilionekana katika kanisa la Efeso, ati ule upendo wa kwanza wameupoteza. Kupende Bwana Mungu wako kwa akili zako, kwa roho yako, kwa hekima yako, yani everything that is within you, you should love the Lord your God wholeheartedly, pasipo kubakisha kitu chochote. Na ya pili ni kupenda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Na wacha tuende hapa chini vile maandiko inasema. This ascribe, wakati aliposikiza maneno haya, maandiko inasema akamjibu Yesu akamwambia, kweli mwalimu umesema, penda Bwana Mungu wako na umupende kwa roho yako, na umupende kwa akili zako, umpende kwa nguvu zako. Yesu na huyu ascribe ama mwandishi, maandiko inasema akasema hivi, vile ambavyo umetuambia na hata kupenda jirani kuliko vile unavyojipenda, kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Akasema kusema kweli, hii imeshinda kutoa dhabihu ama sadaka zote zako. Imeshinda kutoa sadaka za kila aina, the whole sacrifice. Wapendwa, wacha niwaambie kitu moja. Love first. Hata kama unaongea na dini, hata kama unahubiri injili hii, hata kama unafanya kazi yoyote kanisani, maandiko inasema pasipo upendo hii ni kazi ya bure. Na upendo huu ndio ulionekana umekosekana katika kanisa la Bwana. Wapendwa, ninapozungumzia kanisa siku ya leo, wacha nikuje kwako wewe unayeniangalia. Kama haumpendi jirani vile unavyojipenda wewe mwenyewe, vile mwandishi anasema siku ya leo, hata ukileta sadaka zako zote uzimwage hapa katika madhabahu, hata ukifanya injili door to door ukihubiri, hata ukitoa the whole amount ili usaidie, hata ukifanya kazi ama ufanye miujiza ya kila aina, ama utoe sadaka zako zote, bila upendo, Biblia inasema ni kazi ya bure. Kazi ya bure. Na upendo ndio unatuelekeza katika mambo yote. Na hapo ndipo ilifika maandiko ikasema, kama Yesu akanena mahali pengine akasema hivi, kama uko na jambo na jirani yako, kama umetofautiana na jirani yako, kama umekosana na jirani yako, kabla haujaja katika madhabahu ili uweze kutoa sadaka zako, ni vyema uache sadaka zako kwanza. Enda usolve shida zako, enda uongee na yule uliye na shida na yeye, enda uongee na yule mumekwazana na yeye. Na maandiko inasema baada ya kusikizana, oh haleluya, baada ya kusikizana, baada ya kuelewana, sasa kuja utoe sadaka zako. Kwa nini? Maana Mungu anaheshimu watu wanapokaa katika upendo. Mungu anaheshimu sana wakati unapopatana na jirani yako. Mimi sijui ni wakati, ni muda mgani ambapo umekuwa unakuja unaweka sadaka zako, ila hali haupatani na mume wako, ila hali haupatani na watoto wako, ila hali una jambo na mtu kanisani, ila hali katika kanisa unasema mimi jirani hata sitakagi kumuona. Unasema mimi jirani nikimuona mimi nasikia roho yangu inachafuka. Ila hali wewe unatoa sadaka zako. Wapendwa, mbele za Bwana ni kazi ya bure. Angalia vile Mungu anaambia kanisa la Efeso, Ninajua matendo yako, ninajua kuvumilia kwako. Hata wacha nikuelekeze mtu wa Mungu. Mungu anajua matendo yako. Anajua ya kwamba wewe wakati wowote uko mnyenyekevu mbele za Bwana. Anajua matendo yako vile unavumilia. Unapotukanwa unavumilia. Unafanya kazi kanisani, unakuja mapema kufanya kazi kanisani, lakini Mungu anasema niko na jambo na wewe. Kama haupatani na jirani, kama uko na shida na jirani, kama uko na shida na mchungaji wako, kama uko na shida na leadership ya kanisa, kama haupatani na washirika walio kanisani, kama bado wewe ni mle mtu anayesema fulani alinikosea lakini mimi sitamsamehe, maana kitendo alinifanya mimi ninasikia moyo wangu ni mgumu. Maandiko inasema kwanza, enda upatane na jirani, enda upatane na yule ambaye mmekosana na yeye. Mpendwa, kabla haujatoa sadaka zako, hata kama ni nyingi kiasi gani, nataka nikuarifu siku ya leo, huenda ukawa utajipata jehanamu, maana upendo ndio kitu cha kwanza. Kazi yoyote tunayehubiri lazima tuifanye katika upendo. Kazi ya Mungu tufanye katika upendo. Na ndiposa maandiko inasema upende jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Vile hautaki kujikosea, usitamani kukosana na jirani. Leo ninakuamurisha kwa jina la Yesu, enda upatane na yule uko na shida na yeye, enda upatane na yule ambaye hamzungumzi na yeye, maana huyu Mungu ambaye ninazungumzia leo anasema ya kwamba kitu cha kwanza ni upendo. Upendo utuongoze, upendo utuelekeze, upendo utusaidie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Another thing, the believers love for one another. Ukiangalia in the book 1 John 4:20. 1 John 4:20. Wacha tuangalie 1 John 4:20. This is very, very powerful, powerful scripture. 1 John 4:20. Biblia inasema hivi. 1 John chapter 4 and verse 20. I know you are there. If anyone says, I love God. If one says, I love God, the way we used to say, praise the Lord, the church. I love God. He is my personal savior. Oh, Jesus is good. I love him. Listen what the Bible says. Oh, listen, the dear ones. The Bible says, if anyone says, I love God, and hate his brother, and hate his brother, he is a liar. How many times you have been lying in the house of God? How many times you have been lying in the presence of God? And the Bible says, anyone who says, I love God, he is good, he is my personal savior. And the Bible says that he hates his brother, he hates his mother, he hates his father, he hates her mother. The Bible says today, he is a liar. You can imagine you are lying in the presence of God. If you don't love your husband, if you don't love your children, if you don't love your relative, if you don't love the members of the church, if there is somebody in the church that you cannot talk with him because you are carrying the spirit of hatred. Today the Bible is calling you a liar. You are lying. And the Bible says, for he who does not love his brother, oh my God, Father, help me to love. Help me, fill me with the spirit of love, that I may love even my enemies. Oh my God, the Bible says, whom he has. For he who does not love his brother, whom he has not seen, at this let us repeat. If anyone says, I love God, and hate his brother, he is a liar. For he who does not love his brother, whom he has seen, cannot love God.
If you cannot love the brother that you can see with your eyes, the Bible says you cannot love God whom he has not seen. And this is the commandment we have from him. Whoever loves God must also love his brother. People of God, whoever loves God, if for sure you love God, if for sure you love God, and you say that I love God, he is my personal savior. The Bible says, if you don't love your brother, if you cannot talk with your brother, maybe kuna mtu kanisani, hamuongeleshani, hamupatani, and yet you are in the same church, you are in the same kingdom. This is the day and this is the hour the Lord has made for you that you can repent and come back to your sense. For the Bible says, ukipenda Mungu, lazima upende brother yako. Lazima upendane. And this is the commandment. The Bible says, and this is the commandment we have from him. Hii ni commandment ama ni amri imetoka kwa Mungu. Whoever loves God must also love his brother. Come on the church. Amuka leo. Enda uzungumze na yule mtu hamzungumzi, maana hauendi mbinguni. Mbinguni hakuendagwi namna hivi. Kama hauna upendo ndani yako, you can imagine even the Bible says that you are commanded to love even your enemy. To love even your enemy. And if he is thirsty, the Bible says, give him, give her some drinks. Even if he is thirsty, even if he is hungry, the Bible says, feed him, feed her, because we have been called for love. Jesus called us that we may love one another. As we continue talking about the church love, maybe the first love, for Biblia imesema pale katika Revelation 2, Revelation chapter 2, Biblia imesema angalia ni wapi uliangukia, angalia ni wapi uliangukia, ili uende ukarepent. Biblia inasema repent, na kuanzia hapo amka na utafute ule upendo wa kwanza. Amka mpendo, mahali uliangukia amka, mahali uliangukia amka. Wacha niongee quickly kuhusu ule upendo wa kwanza. Huenda ikawa ulikuwa na ule upendo wa kwanza kama wakati tulikuwa tunaokoka. Wewe ulikuwa kanisani unaingia mapema, siku hizi umechoka. The first love ile ulikuwa unapenda Mungu nayo haiko. Biblia inasema angalia uliangukia wapi. Huenda ukawa ulikuwa unaosha kanisa. Nowadays you are not cleaning the church kwa sababu maybe somebody offended you somewhere. Biblia haisemi ya kwamba ati kwa sababu ulikwazwa kaa pale. Biblia inasema amka. Huenda ikawa ulikuwa unaenda kuangalia wagonjwa, ikafika mahali ukasikia maneno imeongelelewa mahali, ukakasirika, uka abandon the work of God. Biblia inasema amka mahali uliangukia. Huenda ukawa ulikuwa unasaidia sana, ulikuwa generosity in the church, very generous, unasaidia watu, unasaidia masikini. Huenda ikawa ukasikia sauti eti ya kwamba wewe unasaidiaga watu, unajionyesha, hiyo kitu ikakuudhi, ukakasirika. People of God, I have come with a new message today. Amka mahali uliangukia. Biblia inasema enda pale uliangukia, then uamke, raise up again, useme now I will continue. And after kuwa raise, Biblia inasema vile umeamka, tubu. Tubu kwa sababu ulifanya makosa, tubu kwa sababu ulifanya dhambi. Sasa mwanzie Mungu, ambia Mungu, mimi nilianguka, nilikuwa na mzigo wa kuona wagonjwa, siku hizi sina. Nilikuwa na mzigo wa kusaidia maskini, sasa nasikia sina ule mzigo. Nilikuwa na mzigo wa kuombea wachungaji, siku hizi sina ule mzigo. Nilikuwa na mzigo wa kulita madhabahu, sasa siku hizi sina. Nilikuwa na mzigo, lakini ninasikia nimepungukiwa. Ule upendo wa kwanza, you can imagine. Ninajaribu kuangalia vile neno la Mungu. Hebu tuangalie kwa haraka in the verse 6. Biblia inasema hivi, tembea pamoja nami katika mstari wa 6 tunapoendelea kumaliza. This is very powerful. Biblia inasema hivi, Katika mstari wa 6, this is what the Bible says. Oh my God. Wacha tuanzie 5. Remember therefore from where you have fallen, repent and do the works you did first. Amka, kile ulikuwa unafanya kwanza, amka. Wakati huu neema ni nyingi. Na Bible inasema, if not, I will come to you and remove your lampstand from its place unless you repent. Amka ama nikuondolee kinara. Amka ama nikuondolee mwangaza na ukatubu. Yet, verse 6 now, yet this you have, you hate the work of Nicolaitans, which I also hate. Ooh. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. To the one who conquers, I will grant to eat of the fruit of life, which is in the paradise of God. Oh my God. Angalia vile Biblia inasema hapa. Ati ya kwamba mstari wa 6, ati wewe unayachukia. Wewe unayachukia mafundisho ya Wanikolai. Mafundisho ya Wanikolai. Can I tell you, Wanikolai ni akina nani? They seduced God's people to participate in idolatry and sexual immorality. This is what we mean by Nicolaitans. Hawa ndio unasikia Mungu anawaita Wanikolai. The Bible says they seduced God's people to participate in idolatry and sexual immorality. They may have presented immorality as freedom in Christ. Oh my God. Hao unasikia wanaitwa Wanikolai. Ni wale watu ambao wamepresent ama wameleta tabia za usherati kanisani. If you are not aware of this, wamepresent, they have represented to the church this sexual immorality. And that's why you see nowadays makanisa imejaa usherati. Makanisa kila eneo makanisani unaona ya kwamba the spirit ya Wanikolai imejaa, kwa sababu waliintroduce hii kitu katika kanisani. Ndio unaona ya kwamba hata haijakuwa ni katika maficho. Unaona mtu anasimama na ni mchungaji, ana participate kusema ya kwamba jenda moja anaweza waunganisha wakuwe mke na mume. Jenda moja anaweza waunganisha wakuwe mume, oh my God, na mke wake. Dhambi la usherati limejaa mahali popote kanisani. Nataka kumalizia in the book of 1 Corinthians 6:12 ili tuweze kuona hii tabia ni gani. 1 Corinthians 6:12. 1 Corinthians 6:12. Tuone tabia ya Wanikolai. 1 Corinthians 6 chapter 12. Hii ndio tabia, sikiza vizuri. Ujue makanisa, ujue tabia za Wanikolai, na ukumbuke Biblia inasema ya kwamba hata wewe umewachukia Wanikolai, unachukia tabia hii kama vile mimi Mungu mwenyewe ninaichukia. Kwa hivyo hii kanisa ni kanisa ambalo ni la kipekee, ni kanisa liko na ushuhuda mkubwa kwa sababu linapigana na dhambi ya usherati. Biblia inasema hivi in the book of 1 Corinthians 6, tusome mstari wa 12. The Bible says, all things are lawful for me, but not all things are helpful. All things are lawful for me, but I will not be dominated by anything. Food is meant for the stomach, and the stomach is for food. And God will destroy both one and the other. The body is not meant for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord for the body. Oh my God. Hebu tuangalie pale 1 Corinthians chapter 5:11. The Bible says, 1 Corinthians 5:11, but now I am writing to you, do not associate with anyone who bears the name of brother, if he is guilty of sin of immorality or greed. Sasa angalia vile neno la Mungu linasema eti ya kwamba Paulo ameanza vizuri pale kusema ati chakula ni cha tumbo na tumbo ni ya chakula. Lakini hizi zote maandiko inasema Mungu will destroy both of them. Na akasema mwili haufai. Listen very carefully. Mwili, our body is not meant for sexual immorality. Miili yetu si kusema ya kwamba itembee katika hii roho ya usherati. Nataka nikuletee picha ambao ni ya immorality, ambao ndio Paulo, ambao ndio kanisa la Ephesians. Mungu anasema nyinyi hamushirikiani na mambo hii, mumeyapinga na mumeyakataa. Kanisa hii, oh my God, this church is good. Hii kanisa hauwezi ona usherati, ni kanisa linatembea katika utakatifu. Na ukumbuke ya kwamba maandiko inasema the body is the temple of the Holy Spirit. Leo nilipokuwa ninafundisha katika mafundisho ya Bible study, niliwaambia wapendwa leo katika mkutano, nikawaambia hivi, eti ya kwamba siku hizi watu wamepeana maisha yao kwa Yesu. Mtu alipeana roho yake kwa Yesu, lakini mwili wake ukabaki kwa shetani. Mwili wake akaubakisha. Oh my God. Na nikasema in the book of Romans 12 verse 1, Biblia inasema peana mwili wako uwe ni dhabihu iliyo hai. Wapendwa, imefika mahali ambapo kanisani watu wamepeana roho zao kwa Mungu, lakini miili yao wameiachia usherati, miili yao wameiachia shetani anaitawala. Mungu hapewi roho nusu. Kama ni kuokoka, wapendwa, ni kuokoka katika roho na ni kuokoka katika mwili. Kuna hii slogan inasema my body my choice. Hii ndio tabia ya hawa watu tunawaita ambao ni Wanikolai. Hii ni tabia yao. My body my choice. Kwani uzini wako, usherati wangu unakusumbua na nini? Kumbuka Biblia inasema msishiriki pamoja na watu hawa. Expel this immoral brother. Remove them out of your fellowship. That is what the Bible says. Muwatoe katika ushirika wenu. Maana hii dhambi ni chukizo mbele za Bwana. Nilikuwa ninawakumbusha na waambia 23,000 of people, they died instantly. The very one day wakakufa wote kwa sababu ya dhambi ya usherati. Lakini tunapoingia katika kanisa la Efeso, as I conclude, maandiko inasema mimi nimejua matendo yako. Tabia za usherati haziko katika kanisa lako. Ninaongea na wewe unayenisikiza. Wewe haushiriki katika tabia ya usherati. Wewe unavumilia. Wewe unampenda Mungu. Wewe matendo yako iko sawa. Kanisani unahubiri Injili. Lakini Biblia inasema niko na haja na wewe. Na hii niko na neno na wewe. Na hili neno ukumbuke Yesu anasema urepent. Na kama hauta repent, nitaondoa kinara, nitaondoa taa mbele zako. Maandiko inasema hivyo, nitakuondolea taa. Na Biblia ikasema ya kwamba aliye na sikio asikie ni nini Roho wa Mungu anaambia kanisa siku ya leo. Kwa sababu those who will conquer, those who will conquer, those who will be filled with the love of Christ, those who will be able to meet the will of God, how he is telling us today to love one another. Let us not carry the spirit of hatred. Let us not hate one another. Let us be filled with love. Wapendwa, tupendane. Penda jirani yako, mpatie chakula kama hana. Penda neighbor, penda huyu mshirika mnakaa na yeye. Wapendwa, tuondoe the spirit of hatred ndani yetu. Let us remain in love. The Bible, Biblia inasema jinsi iliyo njema namna gani wapendwa wanapokaa pamoja katika upendo, katika unity, umoja. Watu walio na umoja lazima wawe wanapendana. Mungu anaachilia baraka zake mahali pale. Ninamaliza na kusema upendo wako wa kwanza uliangukia wapi? Maandiko inasema enda pale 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 uliacha, pale uliachia. Amka, anza kutembelea wagonjwa, anza kufanya kile ambacho ulikuwa unafanya, lakini sasa umefifia. Amka, ni usiku wa kuamka na ni usiku wa kujua tunafaa kupendana. Na Bible tunamalizia na neno likasema atakaye conquer, who will conquer, those who will conquer, ai, wale ambao watashinda. Maandiko ikasema Hao watakula katika mti wa uzima, watakula katika mti wa uzima pale paradiso. Oh my God, it is my prayer tonight. It is my prayer tonight that we are going to change. Usikubali kwenda jehanamu kwa sababu umekosa upendo. Usikubali. Umefanya mambo mengi dunia hii, umetumikia Mungu, unaenda mission, unahubiri, unatoa jasho, unafunga kula na kunywa, mpendwa, unalala ukiomba. You are the intercessor of the church. Lakini mi siku moja ukakwazika, uende ukawa hata haukujagi kanisani ama hauendi kanisani mahali unaabudu kwa sababu ulikwazika. Ulikwazika, wewe unakaa nyumbani. Did you know you are going to hell? Raise up from where you have fallen. Raise up, amka tena, useme fulani alinikwaza, lakini leo nimetubu dhambi ya kukwazika. Sasa ninaamka, narejea katika wokovu, narejea katika nyumba ya Mungu. Mimi sitakubali kwenda jehanamu kwa sababu ya kukosa upendo. Mimi sitaenda jehanamu kwa sababu ya kukosa upendo. Sitaenda jehanamu kwa sababu ya upendo wa kwanza. Mimi nitautafuta. Amka usiku wa leo, tafuta upendo wa kwanza. Shirikiana na neno la Bwana. Haya Mungu anayanena ni maneno ya ukweli, na ni maneno ya ukweli kabisa, maana ni Yesu alisema kanisa hili liandikiwe. Angalia uliangukia wapi. Usiende jehanamu kwa sababu ya kushindwa na kusamehea mwenzako. Wapendwa, jehanamu iko. Amka leo ukatumikie Mungu katika ule upendo wa kwanza. Baba, ninasema ni asante. Ni maombi yangu siku ya leo. Ni maombi yangu siku ya leo. Oh my God, when the saints go marching, oh Lord, I want to be one of the number. It is my desire. It is my request. It is my prayer. Rĩrĩa atheru makainuka, rĩrĩa atheru makaingĩra, hey, Ngai nĩngwenda ngakorwo ho, rĩrĩa atheru makaingĩra. Oh, when the saint go man to thee, oh, when the saint go marching in, oh Lord, I want to be one of the number. Oh, when the saint go marching in. Watakapokuwa wakiingia, it is my prayer that I will be there. I will not miss heaven because I am lacking love. I will continue to love. I will love and love and love. Hata wale hawapendeki, mimi nitawapenda. Mimi nitang'ang'ania kupendana ili niingie paradiso. Biblia imesema tutaingia katika paradiso na tukule katika mti wa uzima. Ningetaka kukuombea wewe uliyepungukiwa, wewe unayesikia upendo wa kwanza umeisha. Inua mikono yangu, inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka kuachilia ombi hili. Amini pamoja nami. Maandiko imesema tubu kisha amka. Maadamu wakati huu bado niko katika rehema, Yesu asema nitakurehemu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu mahali nilikosea. Leo Bwana nimerudi. Nimerudi leo na nimeinuka. Sasa naenda kukutumikia. Sitakwazika tena. Naenda kufanya kazi niliyokuwa ninaifanya mbeleni. Roho Mtakatifu wa Bwana nisaidie. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen and amen. God love you so much. I love you too. My name's Pastor Charity Mwangi. I am located here in Kariobangi. And as you can see here, we are the Light of the World Ministry. We are located here at Kariobangi. You are very much welcome. You can also meet us online there, YouTube. You can also meet us there. On Facebook, we are there. We are preaching this gospel of Jesus Christ, being filled with the love of Christ. We welcome you even to our services.
Here on every Sunday, we start our morning section at 6. Even before 6, as you come here on the church, we are here praying, worshiping the Lord. We have first service. We welcome you. We welcome you here in our church. We are praising God. We are preaching the gospel. We are preaching the holy gospel of Christ Jesus, because we know Jesus is coming very, very soon. Just be prepared. You are also welcome in the second service. First service inaanza kuanzia saa 3 mpaka saa 4 to 45. Then we break and then we start the second service kuanzia pale saa 5 until saa 7 pale. Nimekukaribisha hapa. Ukikuja tutakutana na hapa tunahubiri Mungu na tunakupenda sana. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu amenituma hapa, Reverend Mwaura, ambaye ndiye Reverend katika nyumba hii, ndiye askofu wetu. Tunampenda sana. I salute you, Daddy, wherever you are. May God bless you for giving me this an opportunity that I can preach the gospel of God and remind the people of God that the first love, the first love, Jesus need our first love. May God bless you so much. I love you too. Goodbye. Goodbye. God bless you.